Ukitaja listi au orodha ya wasanii matajiri duniani, wasanii wa muziki, huwezi kuacha kulitaja jina la RICK ROSS, rapa huyu maarufu kutokea huko nchini Marekani. Kila mtu anatamani kuwa karibu na ua ili anukie. Kila mtu anatamani kuwa karibu na mtu maarufu kama huyu au msanii tajiri kama huyu ili apate fame na vitu vingine kama hivyo. Ila sio kila mtu anapata hiyo nafasi ya kuwa karibu na msanii mkubwa namna hii duniani. Guess what? Kuna mwanamitindo mmoja ambaye yeye anakaa nchini Marekani lakini asili yake ni DR Congo. Namzungumzia JACKSON PROMAX. Yeye huwa anapokea mialiko ya wasanii mbalimbali, ila this time around alipokea invitation ya kwenda pale kwenye jumba la kifahari la Promised Land la kwake RICK ROSS. As you know, huwa anafanya parties mbalimbali pale. So miongoni mwa watu ambao walialikwa pale ni JACKSON PROMAX, mwanamitindo huyu kutokea DR Congo, japo right now anakaa huko nchini Marekani. Kama unavyoona kwenye hii video, alienda hapo akamkuta RICK ROSS amekaa, so yeye anapiga story mpaka na RICK ROSS, wakati wengine tunamuona tu kwenye TV, right? Yeye anapata bahati ya kupiga story na RICK ROSS. Kama unavyoona hapo, alikuwepo mke wake, manager wake na watu wengine mbalimbali. Lakini kwenye party hiyo naona yeye alikuwa kivutio pia, maana watu wengi walikuwa wanamuomba selfie. Sasa sijajua, maybe ana status kubwa huko nchini Marekani. Naona watu walikuwa wanamuomba selfie sana, wanaomba kupiga naye picha selfies, kama unavyoona. So anaitwa JACKSON PROMAX, mwanamitindo huyu ambaye ana asili ya DRC, but right now makazi yake yako huko nchini Marekani. Kama unavyojua, kutokea hapa East Africa, msanii ambaye amebahatika at least kukaa karibu na RICK ROSS mpaka kufikia hatua ya kufanya naye ngoma alikuwa ni DIAMOND. Waka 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 waka. So kutokea hapa East Africa pia right now JACKSON PROMAX anapata nafasi ya kukaa karibu na tajiri mkubwa kama huyu. Wow. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.